Wasalamu alaikum jamii, tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambao tumeweza kumtembelea tena Mkombozi Mohamed Manyota katika vipindi vyake vilivyopita. Kama mliona utangulizi wa kwanza, alikuwa ametangulia kwa kutafasiri mipira na nyenendo za mwaka, lakini leo yuko kwa ajili ya kuweza kutambulisha herufi zenye nguvu kwenye mwaka 2024, yani mwaka huo ujao, herufi zake zitakuwa na nguvu zitakuwa ni ngapi? Kwa hiyo tunamkaribisha katika kipindi hichi muweze kukitizama na muweze kusikiliza vema, ujue herufi zinazobadilisha mwaka, herufi zinazoendelesha mwaka, ili mambo yako yawe mazuri, ni herufi gani, ufanye nini upate kuelewa vizuri. Karibu, karibu Mkombozi Mohamed Manyota ili uendelee na kipindi chako.
Haya, jina langu naitwa Mkombozi Omar Mohamed Manyota. Mimi ni mnajimu lakini pia ni mtabiri mkuu Afrika. Leo nataka kukuleteni mada inayosema jua herufi zitakazokuwa na nguvu mwaka 2024. Jua herufi zitakazokuwa na nguvu mwaka 2024. Sasa kama tulivyosema, 2024 inaongozwa na sayari inayoitwa Pluto. Na Pluto yenyewe ndio sayari iliyokuwa mbali zaidi na dunia kuliko sayari nyingine yoyote ile. Yaani kutoka dunia mpaka kuikuta Pluto ni maili bilioni 8. Kutoka dunia mpaka kuikuta Pluto ni maili bilioni 8. Na ukitaka kujua ushahidi wa hilo, ndio maana unaona hata watu duniani wako idadi yao ni bilioni 8. Maana yake ni nini? Maana yake sisi tuna asili ya Pluto. Sasa nataka nikwambieni sasa ni herufi gani ambazo zitakuwa na nguvu mwaka 2024? Herufi gani ambazo zitakuwa na nguvu mwaka 2024? Herufi ambazo zitakuwa na nguvu mwaka 2024 ni hizo nilizokuchorea hapo. Hapo herufi zenye nguvu 2024. Herufi zenye nguvu mwaka 2024 ni hizo. Herufi ambayo itakuwa ina nguvu, mtu atakaoanza na jina linaloanza na herufi B. Herufi B, huyu atakuwa na nguvu sana mwaka 2024. Hizi herufi E, M, V. Hizi watu hawa wanaoanza na majina haya watakuwa na nguvu sana 2024. Lakini ili wafanikiwe mwaka huu 2024 ni lazima waache kazi zao wanazofanya sasa. Lazima waache kazi zao. Huyu D na huyu V, B, M, V, hawa watafanikiwa sana mwaka 2024, lakini ni lazima ili wafanikiwe sharti waache kazi zao. Sharti mtu abadilishe kazi, sharti au kama ana kazi yake aondoke kwenye kazi yake. Watu waliojiuzuru, watu hawa wenye D, M, V waliojiuzuru nafasi zao, basi ndio watakuwa na nafasi kubwa ya kufanikiwa 2024, lakini sharti abadilishe kazi. Na B, M, V hizi ni herufi za maji, maana Pluto kwenyewe kuna maji mengi sana. Pluto kuna maji mengi sana. Kwa hiyo herufi za maji ndio zitakuwa na nguvu. Watu wenye D, M, V hao watakuwa wana nguvu sana, lakini sharti wabadilishe kazi wanazozifanya, sharti wabadilishe kazi wanazozifanya. Watu wengine ambao watakuwa na nguvu ni herufi H, Q, Z. H, Q, Z. Hawa nao watakuwa wana nguvu 2024. Hawa watakuwa na nguvu 2024. Hii ni herufi ambazo zitakuwa zina nguvu mojawapo. Lakini hawa H, Q, Z ili wafanikiwe ni sharti wapate matatizo. Wakianza mwaka wakiwa wana matatizo matatizo, ujue mwaka huo watakwenda kwenye kufanikiwa. H, Q, Z, watu wanaoanza na majina ya H, Q, Z, hawa ni sharti wapate matatizo. Matatizo gani watapata? Sharti wafiwe hawa sharti watafiwa, hawa au watapoteza kitu, au watapoteza kitu, umeona, au watafungwa au watakamatwa. Hawa sharti vitu hivyo viwakute. Lakini vikikukuta vitu hivyo, kama una herufi hizi, vikikukuta vitu hivyo, ujue wewe utafanikiwa mwaka huu. Yaani usiogope changamoto, usiogope changamoto, usiogope matatizo. Ukiwa na H, Q, Z, usiogope matatizo, mwaka huu utapita. Ukiwa na herufi hizo, usiogope matatizo, mwaka huu utapita. Herufi nyingine ni herufi F, O, X. F, O, X. Hizi nazo ni herufi ambazo zitafanikiwa mwaka 2024. Lakini watu wa F, O, X hawa nao sharti waumwe.
Watapata mafanikio mwaka huu, lakini sharti waumwe. Ukiona umeingia kwenye mwaka una ugonjwa ugonjwa, unaumwa umwa au unaumiwa umiwa, au umeibiwa kitu au umepoteza kitu, yaani ukishaona unaingia kwenye mwaka, wewe kama ni F, jina lako inaanza na F O au X, ukiona unaanza mwaka una matatizo matatizo, jua mwaka huo unakwenda kufanikiwa. Jua mwaka huo unakwenda kufanikiwa. Na matatizo hayo ni sharti uumwe, uumiwe, uibiwe, yani sharti vitu hivyo vikukute. Vikikukuta vitu hivyo, jua wewe umefanikiwa mwaka huu 2024. Watu wengine ni herufi P,